Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kilichotokea katika show ya Harmonize kule Arusha ni kitu ambacho Harmonize alikuwa amepanga kukifanya ni kwa ajili ya mashabiki zake. Mashabiki zake tunaona kwa hatua moja ama nyingine wanapenda kuona msanii wao Harmonize akiwa katika mahusiano, na kama unavyojua ni kwamba alikuwa na mahusiano na Kajala, lakini sasa hivi anahusishwa kuwa na mahusiano na Hamisa Mobetto. Kilichotokea kule Arusha ni kwamba Harmonize aliweza kuzungumza mambo mengi sana, ikizingatiwa kabisa ni kwamba Harmonize pamoja na Hamisa Mobetto tuliweza kuwaona siku za karibuni wakiwa pamoja, na tunaona hata Hamisa Mobetto alikuwa ameelekea pale kwa Harmonize, makao makuu ya Harmonize pale Konde Gang HQ. Sasa yeye Harmonize alichokizungumza katika stage alisema kwamba yeye yuko serious na anamkubali sana Hamisa Mobetto, na alisema kwa Kiingereza kwamba I love her so much, kwamba anampenda sana Hamisa Mobetto. Sasa habari hii bwana, kwa namna moja ama nyingine mashabiki wamechukulia serious. Kwa namna moja ama nyingine tunaona hadi Abi Kubanga yeye mwenyewe amesema kabisa kwamba yeye na mashabiki wengine wanataka kuona Harmonize akiwa katika mahusiano hayo hayo. Yaani wala hata siseme kwamba eti labda kwa amelewa au vipi, kwa sababu wamelipokea kwa mikono miwili, au sio bwana? Sasa tunaona amesema kwamba acha inyeshe, kwani Hamisa mwenyewe anasemaje? Lakini nyingine akasema kwamba hakuna cha nothing hapa, sisi mashabiki zako na mashabiki wa Mobetto ndio tumeamua iwe hivyo, kwani nini, au sio? Lakini ukiachilia mbali na hivyo, tunaona peji nyingine ya Udaku Mtaani, ambapo naye pia aliweza kuposti kitu hicho, ambapo tunaona masaa 16 iliyopita anasema kwamba Hamisa anasema anampenda sana Harmonize amesema anampenda sana Hamisa, ipo serious wala sio utani. Sasa maoni ilikuwa kama ifuatavyo. Mmoja akasema kijana anataka ale walipokula mabosi zake, dogo fala sana. Mmoja akasema niko pamoja na wewe jeshi, ni sawa kumpenda Hamisa na yeye na kupenda pia. Mwingine akasema kwamba naona imebidi amtumie Mobetto ili kuboost shangwe jukwani. Sasa haya mapenzi yake ni matangazo ya biashara, huu ni ushamba na kukosa staha. Mwingine sema kula tu ndugu eti etu tumeletewa. Mwingine sema hii ndo inaitwa nashangaa wanangu wanaopenda kutrendi. Atamshika anaanzaje hivi vitembo. Ehe, kwamba utani utani mwisho wa siku inawezekana ikawa ni kweli. Japo yameweza kusema kwamba anakanusha, amekanusha kusema kwamba hakuna kitu kama hicho, na kwa namna moja ama nyingine alikuwa amelewa, ila za Arusha ni hatari. Dondosha maoni yako, hakikisha na subscribe.